Hatuna usimba Yanga ndugu yangu. Yaani sisi timu ikiwa inatoka Tanzania inakuja hapa, yaani sisi wote tunaungana tunakuwa kitu kimoja.
Eh.
Mimi siwezi nikaacha kwenda kuishangilia Yanga eti nikashangilia Marumo, kitu ambacho hakiwezekani hata siku moja.
Ah. Kwa sababu hamtaki dharau.
Lakini kama ni timu kwa sababu ina maana Yanga akifungwa, ina maana hapo je tutakuwa tumefungwa sisi wa Tanzania na wa South Africa. Sisi tunajua jinsi wanavyoongea. Wa South Africa wanaongea sana, unajua. Yaani kama Yanga akifungwa itakuwa aibu kwamba Yanga kafungwa na timu ambayo inataka kushuka daraja. Kwa sababu Marumo unajua anashuka daraja tena huyu. Na miguu hatuna.
Yaani wa South Africa wanajua timu za mpira miguu, sisi huko yani kama Tanzania hatuna timu za
Ushaona. Tanzania hamna timu yani, kwa sababu jinsi wanavyojiona wao wanacheza kombe la dunia, sio wanacheza hivi, sio na kama Tanzania hamna timu kama hiyo inakufanya kitu kama hicho. Unaona bwana, na ndio maana umeona sasa hivi kama nani kanunuliwa na Sika, kanunuliwa na Amazulu, umeona bwana, Talibwalia, ina maana pale juu tayari shaingia kwenye historia kwamba huyu alikuwa anachezea Simba, Simba inatokea Tanzania. Simba ilimfunga Paeleti, Simba ikamfunga Chifu, umeona bwana.
ndio.
Na maana yani vitu kama hivyo yani. Kwa maana ndio maana sisi tunakuwa tunajisikia faraja. Sisi hatuna usimba Yanga ndugu yangu. Yaani sisi timu ikiwa inatoka Tanzania inakuja hapa, yaani sisi wote tunaungana tunakuwa kitu kimoja. Mimi siwezi nikaacha kwenda kuishangilia Yanga eti nikashangilia Marumo, kitu ambacho hakiwezekani hata siku moja.
Ah. Kwa sababu hamtaki dharau.
Lakini kama ni timu kwa sababu ina maana Yanga akifungwa, ina maana hapo je tutakuwa tumefungwa sisi wa Tanzania na wa South Africa. Sisi tunajua jinsi wanavyoongea. Wa South Africa wanaongea sana, unajua. Yaani kama Yanga akifungwa itakuwa aibu kwamba Yanga kafungwa na timu ambayo inataka kushuka daraja. Kwa sababu Marumo unajua anashuka daraja tena huyu.
Kweli.
Kwa sababu Marumo yuko nafasi ya tatu kutoka chini.
Ndio.
Umeona bwana? Sasa na maana Marumo wewe huyu aje amfunge Yanga, sitakuwa aibu. Na Marumo ndo mara ya kwanza haya mashindano anayacheza yeye. Marumo kapanda daraja 2021. Hii timu ndo imepanda daraja.
Ah.
Umeona bwana? Ilikuwa inaitwa Chakuma cha Mandirandira. Ilikuwa na hao jamani kwao ni mbali, sema wameamua tu kupeleka mechi kule, lakini kama wangeamua kupeleka kwao huko wanapotokea huko Limpopo, ya maana huko kutoka hapa kunakuwa ni kama masaa 5.
Du.
Umeona mziki huo?
Bwana.
Na ndio maana kwamba ni wao wameona bora watumie viwanja vya hapa hapa karibu, lakini kama angesema bwana mechi sisi tunaihamisha kwetu huko Limpopo, na maana Limpopo ni mbali. Limpopo ni takriban masaa 5 kutoka hapa kuna Limpopo.
Du, ni kama kutoka Dar es Salaam mpaka Morogoro.
Umeona sasa. Na ndio maana kwamba ni hawa wanatumia viwanja vya na sababu ya mechi hii ya mwisho Marumo kuihamishia kule ambako ninapokuambia ndio huko kama masaa 2 kama na dakika 12 hivi, ukiangalia katika map, kwa sababu walikuwa wanatumia uwanja wa timu moja inaitwa Moroka Swallows.
Ndio.
Siku ambayo Marumo anacheza, Moroka Swallows naye anacheza katika uwanja wake Soweto, alikuwa anacheza na Kaizer Chiefs. Kwa sasa haiwezekani mwenye uwanja wake akupishe wewe ambao uwanja sio wako. Ndio maana Marumo Gallants akaamua mechi waihamishie kule sasa.
Ndio.
Ndio akaipeleka huko Rustenburg huko.
Ule uwanja wa Mokaba sio wa kwao?
Nini Peter Mokaba. Sasa Peter Mokaba ndio huo ambao ndio uko kwao sasa, huko Limpopo ndio huko mbali.
Ah, okay.
Ndio huko mbali sasa huko. Ndio kwao Limpopo.
Ah.
Ina maana na vile vile kama mechi ingechezwa kule, ina maana mashabiki wangekuwa wengi upande wa kwao wao. Mimi najua Tanzania wengi wasingeenda, ni mbali kule.
Okay.
Lakini hapa sisi tushazoea kuenda, tunaenda mechi za Tanzania bana. Tanzania anavyokuja watu wanatoka za Madebeni, watu wanatoka za Cape Town, tunakutana tunaenda huko.
Yaani mnafanya kama mtoko.
Yani gari zinaongozana hivi, yani pipi mabendera, yani vurugu barabarani mpaka hiyo South Africa sometimes wanashangaaga. Na hiyo yenyewe kama ingekopo, yani hiyo yenyewe kama Yanga watafikia hapa Johannesburg, alafu labda ndo kule waende kama kuna kucheza mechi, yani wenyewe watauona mticha ambao atakaotoka hapa na hilo basi la wachezaji kuelekea huko.
Na pengine sasa mara baada ya kupigwa kwa maana ya Marumo kupasuliwa na Yanga goli 2-0, pengine na uzungumzo huko ni yepi sasa mpaka dakika hii huko Afrika Kusini?
Huku kitu ambacho yani mimi nilikuwa naona katika taarifa za habari wanasema kwamba kwa sababu je ndo mara ya kwanza, ndo mechi ya kwanza Marumo anafungwa ile kwenye mashindano.
Ndio.
Ndo mechi ya kwanza, kwa maana kwamba wenyewe wameona kama kitu ambacho cha ajabu kwamba ni Yanga anaweza akaja hapa akamfunga tena Marumo, kwa sababu Marumo ndo mara ya kwanza anafungwa katika ya mashindano.
Ndio.
Yaani ndo mara ya kwanza anafungwa Marumo, yani kufungwa kwake katika mashindano haya ilikuwa ni draw.
Ah, alifungwa USM Alger, alifungwa na USM Alger.
Ushaona? Alifungwa.
Goli moja kule, si ndio?
Yeah, lakini pia Akbar pia kwenye mzunguko alimfunga, yaani yeye alishinda 4-1 hapo na kule naye akapigwa 4-1. Kwao aishai kufungwa, labda ni uwanja wa nyumbani ndo hajawahi kufungwa.
Yani ambao yani katika hizi mechi za nani
Makundi.
za mzunguko kwenye kundi, si ndio? Nyumbani mimi nahoja, mimi ndio nyumbani hajawahi kufungwa hapa.
Ya nyumbani ndo hajawahi kufungwa.
Nyumbani nakumbuka siku ile nyumbani mechi ya mwisho mimi nilikuwa naiangalia, alianza kufungua goli moja. Alianza kufungua goli mbili mpaka kipindi cha pili.
Na
Wakaja akasawazisha na wakaongeza la tatu.
FC Lupopo
Wakaongeza la tatu. Ndio maana walishinda 3-2 nafikiri kitu kama hicho.
ile ya Kongo. Yeah, 3-2 ni FC Elio Lupopo ya Kongo.
Unajua jamaa hawana mashabiki na ndio maana hata mechi zao zilikuwa bure tu, unaenda unaingia.
Okay.
Unaangalia. Yani ni wewe tu kutoka kwako uwai uwanjani uingie basi.
Sasa uwanja kama anatumia uwanja mwingine tofauti na ule ambao wa ushindi pia kisaikolojia itawasumbua pia.
Kwa uwanja nafikiri mechi ya mwisho uwanja ambao wanaenda kutumia na Yanga mechi ya mwisho wameshinda goli moja na wale Waarabu ambao walitoka nao kule 1-1.
Walishinda walichezea hapo hapo.
Au ambao wanani ambao wanaenda kuchezwa na Yanga ambao uko Rustenburg.
Pyramid. Walicheza na Pyramid. Yeah. Ndio.
Akafungwa 1-0 hapa. Piramidi akafungwa 1-0. Ndio ile ambayo ndio mechi ambayo inampitisha anaenda. Ambayo alikuwa yeye anahitaji hata draw Marumo.
Lakini wao huko kwa huko wanasemaje kwamba Marumo anaweza kapindua meza kwa goli hizo 2-0 kweli au wamekata tamaa?
Kwa wao bana, kwa wao jinsi wanavyozungumza, yani uhakika huo hawana, kama labda Marumo anaweza akapindua meza, lakini mtu ambaye wanamzungumzia sana mpaka dakika hii ni Fiston Kalala Mayele. Anasema kwamba ni forward mmoja ambaye akabiki na forward mmoja ambaye kokote anapiga.
Okay.
Unaona bwana, Na ndio maana mimi kuna mtu mmoja nikamwambia muona huyu Mayele, yani Mayele anaweza muda wote akajiuza yani. Muda wote anaweza akanunuliwa akaenda timu yote Mayele. Yani kwa mpira wake Mayele ambao anaocheza, yani muda wote anaweza pale akaondoka Yanga.
Na kuna taarifa ambazo zilikuwa zimezungumzwa kwamba Fiston Kalala Mayele kuna timu kama Kaizer Chiefs walikuwa wanamhitaji, kuna Mamelodi Sundowns walikuwa wanamhitaji huko South Africa na timu zingine ambazo nazo hazijabainisha moja kwa moja kwamba zilikuwa namfanyia utafiti ili wajiridhishe kama akimtaka kumchukua. Vipi hizo taarifa ushawahi kusikia?
Taarifa hizo mimi nilizisikia, sema walikuwa naona katika peji zao walikuwa wanamzungumzia sana Fiston Kalala Mayele.
Okay. Kwa inawezekana kwenye mechi hizi inawezekana kawa ni hatua kubwa sana kwake, kukawa na soko huko South Africa.
Ina maana kwamba Mayele hii mechi ambayo inakuja ya hapa, kama ataonyesha uwezo kama ule ambao alionyesha Tanzania, kila akipiga goalkeeper sometimes anacheza anafanya hivi, basi atakuwa na uwezo mkubwa sana wa kujiuza. Kwa sababu timu kama Chifu, mimi naona kama Chifu hamna striker ambayo wa kufananisha na Mayele Kaizer Chiefs. Yaani kwa sasa hivi hakuna striker pale Kaizer Chiefs wa kumfananisha na Mayele. Yaani striker wa staili ile kama Mayele Kaizer Chiefs hakuna.
Ndio.
Yaani tuongee ukweli yani. Hakuna striker kama Mayele Kaizer Chiefs. Kuna maana kwamba kama atajitahidi mechi ya hapa akacheza kweli kama ile mechi alocheza nyumbani, basi kwamba Mayele atakuwa na uwezo mkubwa wa kujiuza hapa, hata kama labda sio Kaizer Chiefs. Na maana kuna timu kubwa zipo nyingi kama SuperSport, umeona bwana, kuna Orlando Pirates, na maana kwamba hao labda nao watakuwa jicho lao liko pale wanaangalia nao.
Kwa inawezekana Yanga wakapata mzigo mrefu sana kutoka hapo, maanake wa South Africa wanaweza kumchukua hata kwa bilioni 2.
Hawa South Africa bwana, ukicheza mpira hapo unajua umeyatoa tena maisha. Yaani hapo ukipata timu ya kucheza ukisema labda ucheze timu kama Kaizer Chiefs, haujui tena wewe ndo basi tena nje na wewe maisha yako tena tofauti tena na wachezaji wengine ambao labda wanachezea Tanzania, kwa sababu wenzetu hapa wanalipa.
Ulaya ndogo hiyo.
Hapa wenzetu wanalipa. Wewe angalia kama yule Peter Shalulile nafikiri hapa anachukua mshahara bei gani pale Mamelodi Sundowns. Na juzi na jana, unajua mimi ni Tanzania niko Simba, lakini hapa mimi timu yangu ni Mamelodi Sundowns. Jana nimeona kwenye page ya Mamelodi Sundowns wameposti kuna mtoto mmoja anaitwa Thapelo Molope, wanamtaka na tayari washatenga bilioni 20.
Bilioni 20.
Sasa sijui Bilioni 20 sasa hiyo sijui ukija kuipiga hesabu kwenye la Tanzania sio unapata bei gani? Yaani hiyo bilioni 20 wamemtengea yule mtoto, na yule mtoto yuko SuperSport, anacheza SuperSport United. Na Sundown na SuperSport wale Sundown na SuperSport ujue ni wote wako mji mmoja Pretoria.
Acha bwana.
Na ndio maana kwamba mechi zao zikichezwa wale inakuwa ni kama unavyoona Orlando Pirates na Kaizer Chiefs, inakuwa ni derby.
Ah, dabi.
Mechi ya Sundown na SuperSport.
Eh,
Na maana wale wanauziana sana wachezaji. Kwa maana yule mtoto ana nafasi kubwa kweli kwenda kucheza Sundown msimu unaokuja.
okay. Ah,
Yeah, na Sundown anatia hela sababu Sundown unajua ndio timu tajiri hapa. Hamna Pirates, hamna Kaizer Chiefs.
acha bwana. Ah,
Sundown hapo unajua ndio, kwa sababu Sundown wamemsajili huyu mtoto huyu hapa nani anaitwa nani?
Peter Shalulile.
Ah, acha pita. Kuna midfield moja sasa hivi amemsajili nani huyu anatokea Chile nafikiri yule.
Ah, okay.
Anaitwa ambaye ndo mechi na Al Hilal yeye alifunga goli la kwanza.
Eh.
Yule mchezaji ukiangalia katika wachezaji wa Afrika ambao walosajiliwa kipindi hichi, yule ndo mchezaji namba 3 ambaye kasajiliwa kwa hela nyingi.
Okay.
Na wenyewe wa South Africa wenyewe wanalalamika kwa sababu South Africa hawapendi vitu kama hivyo. Unajua South Africa wana kitu kimoja, South Africa wana ubaguzi katika masuala ya uchezaji.
Ah.
South Africa mchezaji kama yule anaona bora mara 10 angekuwa ni mchezaji wao ndo kanuni, yani ni ndugu yao ndo kanunuliwa kwa hela ile, yani sio mtu wa kigeni anunuliwa kwa hela nyingi kama vile.
Mm.
Yani tabia hiyo South Africa wanayo. Sababu na maana rekodi hizo walivunjaga wakina Ben McCarthy, wakati McCarthy anatoka zake Ulaya na kuja hapa kuja kucheza Pirate, ndio walivunja rekodi hiyo, na maana kusajiliwa kwa hela nyingi.
Ndio.
Nimeona bwana. Rekodi hiyo akaivunja Andile Jali baada ya kutoka Ulaya kurudi tena hapa Sundown.
Eh,
Umeona bwana.
eh.
Yani hizo rekodi kwamba wao wanataka zivunjwe na ndugu zao wenyewe hapa hapa. Yani sio mchezaji wa kigeni ndio aje avunje rekodi kama hiyo.
Wanaonekana kama anaibiwa hivi.
Yani wao wanaona kama wanaibiwa yani, alafu wanaona kama yule mtu mbona hela nyingi afu uwezo wake mdogo.
Ah.
Unaona wala. Yani wao wanaona vile bora Makume awe ndugu yao hapa hapa ndio anachukua mshiko kama ule yani.
Ah. Kwa hiyo sasa hapo ni kwamba ulivyosema ni kwamba jamaa kama moyo wao kama amekata tamaa hivi, unaona kama da ndo basi tena hivyo.
Mimi yani yani mimi nina uhakika kama Yanga atakuja kucheza mpira mzuri hapa. Yani akacheza akajiamini kwamba nina mashabiki nje wamekuja kwa ajili yetu sisi.
Mm, mm, mm,
Wameacha kazi zao na nafikiri ni kipindi cha baridi hicho unajua.
mm,
Na watu sisi wote tunajua labda mechi inaweza kati saa 9 mchana kidogo itakuwa vizuri, lakini kipindi cha baridi sasa hivi usiku baridi lake linakuwa kali, na maana sometimes asubuhi hata ukiamka unakuta gari yote imejaa barafu asubuhi.
mm. Ah,
Kwa maana kwamba kipindi kama hichi mtu kaacha kupumzika nyumbani na familia yake, anakuja anatushangilia sisi. Yaani kama ni wao wakiwa na moyo huo, basi ujue Yanga hapa ana nani, anaenda finali.
ah.
Yaani bila wasiwasi wote.
Basi taarifa hii itawafikia kwa ujumla kabisa, ili Watanzania najua wana Yanga, kuna mabosi wengi Yanga pale, kwa hiyo msiwe na shaka, watakuja pale, mwenye kuchukua kosta tatu tano, madamu watu wafike pale, lakini wapige ndulu za kutosha na timu ende fainali.
Yaani hapo kinachotakiwa kwamba ni wao wawe na uhakika kwamba sisi tunaenda, na kwa kama vile wanavyoona kwa Mkapa wanapocheza kwamba kuna watu wako nje wamejitolea kwa sababu kuna kuwashangilia, basi na huku pia wasife moyo kwamba watu watakuwepo, watu watakuwa wengi, na maana kwamba kinachotakiwa ni hicho tu, msaada kwamba hao matajiri wao bana, mimi bana, kama labda nitakodi Costa 4, kama nitakodi Costa 5, kama nitakodi Costa 6, yani mimi nina uhakika kwamba hizo Costa watu watajaa na watu wataenda na watu watashangilia.
Eh,
Na mimi vibe la Watanzania nalijua. Nakumbuka mechi ya Pirate na Simba, unajua walituletea mpaka maaskari juu, waliona kama tunashangilia kwa fujo.
ah,
Mechi ya Pirate na Simba ile walituletea mpaka yani maaskari, tunaona kama maaskari wanapita si chini ya 20 au 40 wamekuja kusimama nyuma yetu.
ah,
Yaani unaona kama sisi yani tunashangilia kwa fujo yani. Tofauti na jinsi wanavyoshangilia wao. Sasa sisi tushazoea, sisi tunapiga kidedea, huku kinapigwa Kigoma, huku wengine wanapiga matarumbeta kidedea.
ah.
Waona haiti na hii za wapi tena hizo? Watu washazoea makelele tu, matarumbeta tu yale mavuvuzela. Kwa maana sisi tunawashangilia sisi na wala washangilia tofauti.
Na hapo sasa mtu mnashangilia huku, mtu kavaa jezi ya Simba huku Yanga, lakini wote mmekuwa wamoja huko.
Yote kitu kimoja. Yani wewe hiyo siku utaona kwenye TV, utaona kwenye TV kwamba kutakuwa kuna mashabiki wa Simba wamevaa jezi za Simba lakini watawashangilia Yanga. Utakuona kwamba sisi wote ni Watanzania na timu inayokuja Yanga ni timu ya inatoka nyumbani Tanzania. Kuna maana sisi tunashangilia timu yetu ya nyumbani.
Basi Hasani
Yaani Yanga wao wasiwe na off katika swala hilo, na maana kwamba na wao Marumo watashangiliwa na ndugu zao kama ni Kaizer Chiefs, kama Pirate, kama Mamelodi Sundowns, wao wakashangilia basi watashangilia, na sisi kama itakuwa ni Simba, kama kutakuwa Coastal Union, bwana wana wapo, lakini wote tutakuwa pamoja, tutashangilia Yanga.
Bwana Hasani umetisha sana na tuwatakieni kila la heri. Najua taarifa itawafikia wakubwa wa Yanga na mambo yote yataenda vizuri, na mwisho siku najua Yanga watafika huko na watarudi wakiwa wako kwenye fainali sasa.
Yaani mimi najua kwamba hilo swala nafikiri Ally Kamwe atakuja kulieleza baada ya mechi kwamba bwana tulipokelewa vipi na vaiba la Watanzania South Africa lilikuwa vipi, na nafikiri kwamba kuna watu wenyewe kwenye TV watakaa wataona kweli Watanzania wamejitolea kwenda kuwashangilia Yanga.
Taarifa hii hata Ally Kamwe mwenyewe itamfikia.
Sawa sawa.
Asante sana.